Aliyetufanya tuwe na Yesu. Maana jinsi hii Mungu uliupenda ulimwengu ukamtoa mwanao. Twashukuru ya kwamba tumepokea zawadi hii, hata leo tunaitwa wana kwa sababu ya zawadi yako ya kumleta mwanao Yesu Kristo duniani. Twajisikia vema sana kuwa katika kundi hili la wacha Mungu, la watu wateule wako Bwana. Ibariki ibada inayoendelea, bariki neno lako linalokuja mbele yetu, mkono wako Bwana Yesu katawale. Katika jina la Yesu Bwana wetu, Baba ninaomba nikishukuru. Amen. Mshangilie Bwana kwa ajili ya ibada yake. Unajisikiaje? Umechangamka, si ndio? Unajisikia vizuri, si ndio? Waimbaji wamesema hivi, aliyezaliwa tunamweka wapi sisi? Tunamweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe mzuri tu kwa ajili yetu sisi sote leo pamoja na mimi. Isaya sura ya 7. Isaya sura ya 7 na mstari wa 10 hadi 15. Ujumbe wangu katika siku ya leo unasema, je, na wewe unaikataa ishara? Je, na wewe unaikataa ishara? Na wewe ni miongoni mwa wanaoikataa ishara. Isaya sura ya 7 mstari wa 10 hadi 15, nitakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itaka katika mahali pa chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, yani Isaya, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Mstari wa 14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Haleluya. Je, na wewe unaikataa ishara? Maana yake unaikataa ishara kama alivyokataa mfalme Ahazi kulifanyia jeuri tamko la Mungu. Ni afadhali mtu kama hataki kuyafanya mapenzi ya Mungu akanyamaza kimya kuliko akatoa tamko la dhihaka mbele za Mungu. Ni desturi yao. Kwa hiyo sikukuu kama hii wanapenda kwenda kutalii, ama wanaweza kuwa wameamua kwenda kupumzika mahali, mapumziko fulani, wakaamua kwenda kutalii. Sasa binti mdogo, binti akawa na marafiki zake, wana gari yao, wakasema, baba na mama, sisi tunakwenda kutalii kidogo. Na kwa sababu ni desturi yao hawakuwa na shida. Kwa hiyo mama akatoka amwage binti yake, akamwambia, binti yangu nzuri, ninawatakia msafiri na Mungu katika safari yenu. Ile binti akasema, mama, nadhani nafasi haitoshi ya Mungu, tumeshajaa, labda kwenye buti, kama anaweza kukaa huko. Mama kabaki ameshangaa, ameduaa tamko la binti yake. Anasema nafasi ya kukaa Mungu haipo, ila nyuma kulikuwa na nafasi na kulikuwa na tray ya mayai huko, labda wakakae na Mungu kwenye tray. Kwa hiyo akaondoka, lakini ilikuwa tamko la kijeuri.
Unaitwa kiburi cha uzima. Kwa hiyo kumbe lile tamko Mungu amelisikia. Wameondoka masafa marefu, wanakwenda mbele, wakakutana na ajali mbaya. Ile ajali ilikuwa mbaya, gari iliviringika mara kadhaa na walikufa wote. Yule binti pamoja na marafiki zake wote, hakuna aliyepona, na iliharibika ile gari. Sehemu iliyokuwa salama ni buti, maana walisema Mungu akae kwenye buti. Mungu akakubali kukaa kwenye buti. Kwa hiyo akaponyesha kilichopo kwenye buti, mayai. Kwa hiyo yai hata moja halikuvunjika, yote yalikuwa salama, maana alikaa kwenye buti. Walipopata taarifa wakasema, oh, ni yale matamshi ya yule binti. Kumbe Mungu kweli alikuwa asafiri nao, ila sasa wakamhamisha wakamweka kwenye buti. Kwa hiyo Mungu akaponyesha buti peke yake. Tunaposema safiri na Bwana tuna maana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba maombi hapa ya kwamba naomba maombi, kuna maana kubwa sana. Maana yake Mungu anasafiri pamoja na wewe kuanzia kwenye kiti unachokaa mpaka kwenye basi zima utakalosafiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu binti tamko lake lilikuwa ni tamko la kijeuri, lakini ni afadhali kama binti angenyamaza tu, kama alikuwa hapendi taarifa za Mungu wa mama yake, basi angenyamaza kimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sasa ni mfano wa mtu mmoja anaitwa Ahazi. Ahazi ni mfalme aliyekuwa anatawala upande wa kusini kati ya wale wafalme 19, kati ya wale wafalme 20 waliokuwa wanatawala kusini, yani upande wa Yuda, baada ya mgawanyiko wa Israeli kaskazini, Yuda kusini. Kati ya wale wafalme 20 waliotawala upande wa Yuda, yeye Ahazi alikuwa ni mmoja wapo. Kumbuka, si wote walikuwa wanatawala upande wa Yuda, wote walikuwa wacha Mungu, ila sehemu walikuwa wacha Mungu kuliko kaskazini. Kaskazini hakukuwa na mfalme hata huyu mmoja aliyemcha Mungu, wote walikuwa waovu. Walikuwa wafalme 19 jumla yake kaskazini, wote waovu. Kusini walikuwa 20, baadhi ni wacha Mungu. Sasa huyu Ahazi akawa ni mmojawapo wa watu wasiomcha Mungu. Maana yake yeye na Mungu hawakutani wakati wowote. Mwabudu miungu, mwabudu ibada za sanamu, ibada zile za kule za makabila yaliyokuwa kule ya kipagani, yeye alikuwa amechukua tabia hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Ahazi, pamoja na kwamba alikuwa ni mfalme mwovu, Mungu alikuwa amemuonya mara kadhaa kupitia manabii. Kabla Mungu hajafanya jambo huwa anawaonya, si ndio? Anasema siwezi kufanya jambo lolote pasipo kuwaonya watu. Kwa hiyo alimuonya mara kadhaa, hakuweza kusikia. Kupitia manabii mbalimbali hakuweza kusikia. Maana yake ni kwamba alitaka amgeukie Mungu, amtegemee Mungu badala ya kutegemea vitu vingine. Nimesikia waimbaji hapo wanasema wengine wanategemea magari, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutataja jina la Bwana Mungu. Wengine wao walielewi hili. Wanaposema wengine wanataja magari, wanafikiri kwa sababu hawana magari ndio maana. Haijalishi kama una magari hauna, swala ni tegemeo. Unategemea magari na farasi? Ndio hilo tu, kwamba unategemea magari na farasi, unategemea kitu kingine zaidi ya Mungu. Ndio kitu ambacho mtunga Zaburi alikuwa anasema, hawa wanataja Magari ya vita na farasi wa vita. Sisi tutalitaja jina la nani? La Bwana Mungu wetu. Hatutategemea kitu zaidi ya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Ahazi akawa anategemea kitu kingine zaidi ya Mungu. Akawa anawaza, hapa nikiingiwa na maadui, kuna rafiki yangu mmoja nitamwendea, anaitwa Ashuru. Huyo ni rafiki yangu wa karibu sana, ana nguvu, ana uwezo wa kuwasambaratisha wote watakaokuja mbele yake. Ni taifa, ni kweli lilikuwa taifa zito lenye nguvu, lakini Mungu hakupenda tegemeo la Yuda iwe juu ya Ashuru, hakutaka. Kwa hiyo Mungu akaruhusu maadui waingie. Wafalme wawili wakakutana. Mmoja ni mfalme wa Syria, mwingine ni mfalme wa Israeli. Wakakutana. Tumtandike Yuda. Akasema ndio. Hana damu. Anajivuna sana. Tumtandike, ndio. Tumuondoe kwenye kiti, ndio. Na nia yao haikuwa kuipiga Yuda ili ya kwamba wakatawale. Hawakuwa na nia ya kumega sehemu ya ardhi. Hawakuwa. Nia yao, hawataki huyo mtu ukoo wake uendelee kukaa kwenye kiti. Unanielewa? Nia yao haikuwa ni kwamba yule Ahazi na ukoo wake uendelee kukaa kwenye kiti cha ufalme. Maana walikuwa wanakaa wanarithishana. Sasa wakasema tumuondoe, tumweke mtu tunayemtaka sisi. Kwa hiyo wakaungana kwa pamoja, wakasema tunakwenda tumtandike huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu halikumpendeza hilo. Sio kwamba alikumpendeza kwa ajili ya, nielewe vizuri. Nia ilikuwa waharibu mtiririko wa kimasihi katika Yuda. Kumbuka Mungu alikuwa ametamka juu ya Daudi, amemtamkia kwamba ufalme wa kimasihi utapitia kwa Daudi na kuendelea mpaka kumleta Yesu Kristo Masihi. Sasa hawa watu wanataka kukatisha mtiririko wa kimasihi. Yaani maana yake ni kwamba watakayemuweka hataleta mtiririko wa kumleta Yesu. Watakuwa na mtiririko wa kipagani tu ambao wanaujua wao. Mungu akasema nenda kakutane na Ahazi, hata kama hanichi mimi, lakini kakutane naye, kamwambie hivi, jitakie ishara. Akamwambia, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali pa chini sana au katika mahali palipo juu sana. Itakie ishara, jitakie ishara, itafute ishara. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki. Kwanza anasema sitaitaka hiyo ishara, sitaki. Na naelewa kabisa anayesema naye ni nabii, na anajua kwamba neno limetoka kwa Mungu, na hataki hata kusikiliza ujumbe. Laiti angeliuliza maana yake nini, lakini hakuuliza. Badala yake anasema sitaki hiyo ishara, sitaki. Ndio maana ujumbe wangu unasema hivi, kichwa changu cha ujumbe, na wewe hauitaki hiyo ishara. Bwana tusaidie sana. Bwana sasa unajiuliza, hamjaribu Bwana, hamjaribu Bwana yupi? Maana aliyetaka kuongea naye ndio Bwana Mungu. Sasa ametuma na nabii wa Mungu. Sasa hataki kumjaribu Bwana Mungu yupi? Na kwa kufanyaje? Kwa kutafuta ishara. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jibu la kijeuri, kama jinsi ambavyo tumeona yule binti naye alijibu kijeuri. Lakini Mungu akaamua kujitetea mwenyewe.
Akaamua kujitetea mwenyewe, akasema kama huitafuti ishara nitaisema mwenyewe. Anamwambia Isaya, kama Ahazi amekataa kuitafuta ishara, basi itamke wewe mwenyewe. Sema hivi, Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, na jina lake Emmanuel. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuchagua mema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ishara ambayo Ahazi alikuwa aulize ni ipi Bwana? Hakutaka. Lakini kumbe alikuwa na maana. Maana yake ni hivi: huyu ninayemsema sasa mwenye ishara hii ndiye atakayekuwa mtetezi wenu hatimaye. Huyu ndiye atakayekuwa mkombozi wenu. Huyu ndiye atakayekuwa msaada wenu. Huyu ndiye atakayewaletea wokovu. Yaani huu mtiririko huu wako wewe Ahazi unapelekea Masihi huyu ambaye hatimaye ataleta ukombozi kwenu na kwa dunia nzima. Sasa wewe umekataa, lakini acha nitamke mwenyewe. Lakini wakati ule ule ni kuondoa mawazo ya hao wafalme wawili waliopatana, kumuondoa kwenye kiti cha enzi cha utawala. Maana yake wakimuondoa wameharibu unabii wa Bwana wa kuleta Masihi. Mungu akaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaingilia kati, akasema hapana, mimi nina mtiririko wangu. Maana watu walitaka kuyaondoa maono ya Mungu juu ya yale ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia. Sema hivi, uharibifu wowote wa mpango wa Mungu juu ya kile ambacho Bwana amekitamka na kukiwaza hakuwezi kuharibiwa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Sema uharibifu wowote wa mpango wa Mungu juu yangu mimi hautaharibiwa. Sema tena, sema mpango wa Mungu, sema uharibifu wowote wa mpango wa Mungu juu yangu mimi uliopangwa na yeyote hautaharibiwa kabisa. Kama ukiamini hivyo, Bwana atafanya. Atafanya hivyo. Mungu alikuwa na lengo, alikuwa na mahesabu yake ya kumleta Emmanuel Masihi. Lakini hamleti kienyeji, ana mtiririko wake, unapitia mahali fulani, unapitia kwa fulani, unapitia kwa fulani, unapitia kwa fulani. Alafu ukiangalia mtiririko ule, kuna wengine ambao ukiwatafakari unabaki umeshangaa. Mungu amepitishia na kwa huyu, amepitia na kwa Rahabu. Mpango wa ajabu sana. Amepitisha mpaka kwa Yuda. Naye Yuda mbona alifanya machafu machafu sana? Na kwenyewe amepitia. Yeye ndiko mpango wake kupitia. Line ndiko inakokwenda. Haijalishi huyu yukoje, lakini line yake ndiko inakokwenda. Inapitia mpaka kwa mwanamke Moabu, kwa Rutu. Ni huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko ambako amekusudia kupitishia mpango wake. Nia yake ni kwamba line ile ya Masihi isije ikaharibika. Kusudi lake ni ipitie hapo imlete Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo akatamka wazi kipindi cha Daudi, akasema ufalme na enzi. Hebu tusome kwanza. Tusome kwanza. Hebu Isaya sura ile ya 9 tumalizie pale. Isaya sura ya 9. Isaya 9:9-6. Biblia inasema Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ndicho nilichokitaka zaidi. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake. Sasa hawa wafalme wawili wanataka kuondoa mtiririko wa Mungu kupitia kiti cha enzi cha Daudi. Mungu asingeweza kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema tafuta ishara, na alipokuwa ameitamka akasema bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, utamwita jina lake Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo tumepokea mtoto ambaye uungu wake uko pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na sisi. Kule kumpokea Yesu Kristo maana yake ni kupokea uungu ndani yetu. Kule kumpokea mtoto Yesu maana yake ni kupokea uungu ndani yetu. Na katika sura ya 9 mstari wa 6 anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme uko kwenye mabega yake. Uwezo wa kifalme uko kwenye mabega yake. Maana yake tukitaka tuelewe nguvu ya ufalme wake, basi angalia mabega yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake utawala unaonekana kwenye mabega, kuonyesha ya kwamba ni mtawala aliye na nguvu katika ufalme. Kwa hiyo uwezo uko pale mabegani, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Swali ni kwamba je, kama ni mshauri wa ajabu huwa anakushauri, unamruhusu akushauri? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mshauri wa ajabu huwa unamruhusu akushauri? Au unapoamua unaamua mwenyewe tu? Na kama yeye ni mwenye nguvu huwa unaruhusu akupiganie, akutetee? Au una nguvu nyingine kama Ahazi alivyokuwa anaangalia kwamba kuna Mwashuru atakayekuja kunisaidia? Huyu ni Mungu mwenye nguvu, aweze kukutetea katika shida zako zote, katika matatizo yako yote, katika mapito yako yote, katika vita vyako vyote, katika mashambulizi yote. Yeye ndiyo mwenye nguvu. Sikitikia sana wale ambao wanasema Yesu ni nani? Wanamkataa mwenye kuwatetea katika shida zao. Na wasikitikia sana. Laiti wangelimpokea, wangemjua Yesu Kristo kwamba amekuja kwa faida yao wenyewe, atawatetea na kuwashindia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kama yeye ni baba wa milele, maana yake yeye ndiyo baba wa mababa wote. Haleluya. Maana yake ubaba wake hauna kikomo. Yaani tutatoka hapa duniani, tunaacha mababa walioko duniani, tukienda kule tutamkuta baba anaendelea kuwa baba yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ni mfalme wa amani. Kama ni mfalme wa amani, tarajia amani ndani ya nyumba yako. Kama ni mfalme wa amani, tarajia amani ndani ya ndoa yako. Kama ni mfalme wa amani, tarajia amani katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye tunayemsherehekea leo. Kuna watu ambao wanamsherehekea Yesu leo, wanasherehekea Krismasi leo, hata wamfahamu wanayemsherehekea. Yaani hata ibadani hawajaingia. Yaani wako kwenye picnic. Wanasema tunaenda kusherehekea Krismasi. Hivi wengine kama nchi za Ulaya wameshaondoka, wako visiwani, sasa wako kuogelea. Ukiwauliza nini, anasema Christmas. Hata ibadani hawajaingia. Na wengine wanasherehekea sikukuu za, yani kuna mapambo mapambo tu ya kula kula, na wengine wako mahotelini saizi. Ukiwauliza vipi, wanasema Christmas. Lakini ibadani hawajaingia. Hata yule ambaye wanamsherehekea hawamjui. Heri wewe unajua Yesu ukaja nyumbani mwa Bwana. Na Mungu akuongezee neema kubwa, akupe baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu tunamjua Yesu. Haleluya. Maana mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Jina lake ataitwa nani? Emmanuel, maana yake nani? Na aendelee kuwa pamoja nawe, atawale maisha yako na aendelee kukubariki kabisa kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nyimbo za Krismasi hazijaisha. Hebu wanakwaya njoo muimbe nyimbo za Krismasi tumalizie hapa. Kuna jumbe zenu nzuri tu. Kuna jumbe zenu nzuri tu za Kristo. Amen. Sauti ya Neema.
Makofi waimbaji wote kwa ajili ya Bwana Yesu. Mbele zako Mungu kwa ajili ya jambo kubwa ambalo ulifanya duniani miaka elfu nyingi zilizopita. Asante Bwana kwa sababu na sisi ametupata sisi kama mmojawapo wa wateule wale ambao Bwana wanasubiri kunyakuliwa kwa ajili ya unyakuo ulio mzuri ambao Bwana tutaishi pamoja na Bwana milele yote. Asante kumwamini huyu Yesu Kristo aliyekuja kuzaliwa kwetu. Bwana, asante kutukuzwa. Tunakurudisha utukufu na heshima kwa ajili ya kutupenda ambako kunazidi viwango kusikokuwa na masharti. Asante muweza wa yote na mtakatifu, katika jina lako Yesu